Tupo na waimbaji wa Sonda ya Dihlu. Kama Injili Leo pia ukitazama matangazo yetu tulikuwa pia tukiposti baadhi ya habari zao, lakini pia tumekuwa kama moja kati ya wanakamati. Lakini ukitazama jamaa wamepiga kwa fashion ya tofauti. Sijajua ni masweta au ni nini?
Nikwambie hivi, yaani ukiuliza swali ya kwamba haya ni masweta, mimi naweza nikakwambia kwamba kama unavyoona.
Okay. Tunaona kwamba tukio hili limehudhuriwa na watu wengi. Mtazamo hapo kabla yawezekana ulikuwa tofauti, kwamba watu labda wangekuwa wamechoka, labda watu wangekuwa wameona viingilio ni vigumu sana kutoa na nini, lakini nyinyi kama nyinyi tukio kama hili mnalizungumziaje? Nyinyi kama nyinyi mmelionaje siku ya leo?
I say tunalizungumzia kwamba tunashukuru sana kwa wingi wa watu ambao wamejitokeza kuweza kufanikisha hii shughuli yetu, kwa sababu bila wao sisi hapa tusingekuja hapa, na tunasema ni asante sana kwa sababu tumeona wanavyotukubali na wamesapoti kwa kiasi kikubwa sana kwa kile ambacho tumekifanya, na Mungu awabariki sana kwa hiyo.
Labda tuongelee kwenye uimbaji wenyewe. Leo tumeona bezi mbili zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Wengine wana hii staili nyinyi mliweza kuona kwamba mnaweza kuitwist watu wakachanganyikiwa, au wewe kama mwimba bezi unaiongelea?
Unajua kwenye uimbaji kuna kitu kinachoitwa ubunifu, na kwa sababu tuna resources za watu ambao wanaweza kufanya hivyo vitu, tukaamua tuje na kitu ambacho ni tofauti, na hapa ni mwanzo tu, na idadi ya Sonda ya Dihlu kama mnavyotuona, tuna sauti ambazo sasa hivi zinatutosha, na kama Mungu anaweza akasaidia, tunaweza tukaongeza. Kuna vitu ambavyo bado tutaongeza ili ladha ya mziki ambao utakao kuja kuimbwa siku nyingine ya tukio kama hili uwe ni tofauti. Na umeona leo tumefanya kidogo kwa besi na vitu vingine kama hivyo, na hii ni kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya vitu ambavyo msikilizaji au mtazamaji wa ile DVD akavutiwa, aendelee kuupenda mziki wa akapela. Ni hayo tu.
Tuongelee, wewe ni mmoja kati ya wanaharakati sana ambao ulikuwa ukihakikisha tukio hili linafanikiwa. Wewe ulichokiona, changamoto moja na fanikio moja ambalo umeliona siku ya leo mpaka siku imeisha.
Niseme tu ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru kwa Mungu kwa niaba, yani Sonda ya Dihlu wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mvua imenyesha. Yaani mvua imenyesha tukiwa njiani, tukawa tunawaza watu watafikaje? Lakini tukapeana moyo ya kwamba tamasha lililopita albamu namba 3 mvua ilinyesha. Watu walikuja, tulifanyia Ukonga. Tukakumbuka hilo tukasema jamani, tulifunga tukaomba. Mungu anania na sisi. Kwa sababu gani kila tunapofanya event yetu ya utambulisho wa album mvua inanyesha? Tukasema leo kitafanyika kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Na kweli tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kimefanyika. Changamoto ni mvua tu ya kwamba imenyesha, lakini tunashukuru Mungu ameleta watu.
Kwa kuongezea hapo, labda hii inaonyesha jinsi ambavyo watu walivyo na upendo na sisi. Mvua imenyesha lakini bado wamekuja. Ni hilo tu.
Tuongelee wewe mdau ambaye umeoa hivi karibuni, umeondoka kwenye ukapela, na hawa jamaa walikuwa wakilalamika kwenye mitandao ya kijamii, tumebaki sisi, tumebaki sisi, jamaa katuacha na nini. Unawapa usia gani
Mimi siku zote nawaambia kwamba lazima wavuke hatua moja kwenda nyingine. Huko kwa muda walioishi huo wote inatosha. Kwa hiyo wafanye maamuzi kama mimi nilivyofanya maamuzi basi.
ukiwa nyumbani na Mrs. Huwa unapendelea wimbo gani wa Sonda ya Dihlu?
Ni mapema sasa hivi bado tunaendelea kujenga.
Unaendelea kujenga. Labda sasa tupate kionjo kimoja cha wimbo moja kwa hapa, kwa sababu ili interview ipendeze vizuri, angalau sasa mpige live kionjo kimoja, kionjo kimoja, chochote tu, kionjo kimoja, kionjo kimoja.
Bwana kweli asante. Ninasema Bwana kweli asante kwa kuwa ulinipenda kwanza, ukaniweka tofauti kuliko viumbe vyote.
Cha ajabu na cha upendo ni vile ulivyowambwa msalabani, ukatoa uhai wako kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa yote ninasema asante.
Hivi ni vitu ambavyo vinakuja baada ya hii hapa.
Ni?
Ni kati ya nyimbo ambazo zinakuja tena mpya kati ya hii hapa CD ambayo imetoka. Vingine yani vinavyokuja.
Labda kwa kumalizia, nini mipango yenu? Tunamaliza mwaka, nini mipango yenu?
Mipango yetu ni kama ile ambayo imezungumzwa hapa katika hii shughuli yetu kwamba tuna mpango wa kuwaleta watu pamoja na kukamilisha kile Mungu alichokiagiza kwamba sisi kama wanadamu tukifanye. Pia tunawaambia kwamba wasiwe na wasiwasi watu wa Mwanza, tutaenda huko, watu wa Arusha tunapanga.
Event kama hizi hizi.
Kwa hiyo baada ya hapa Dar es Salaam tunategemea kwenda Mwanza.
Na wengine nje ya nchi labda walikuwa wakitufuatilia wakiangalia labda Kenya wameingia. Sasa mna mpango gani kuleta waimbaji wengine labda katika hiyo mikoa? Mnaweza mkachukua Uganda hata Rwanda.
Tunaweza kusema ya kwamba tutaitumia kila aina ya fursa ambayo tunaiona. Kwa hiyo kwa kadri ya jinsi ambavyo tunaendelea kuchangamana na mataifa ya wenzetu ya karibu, huenda na ya mbali zaidi, bado tunaweza tukafikia mbali kwa sababu tumekuwa na network na watu wa mbali zaidi. Wakati tunaendelea na maandalizi haya, tuliwasikia ama watu kutoka Zimbabwe, Zambia walitamani kuweza kusikia vitu vyetu vikifanyika live, kwa maana ya kwamba walitamani kufika katika tukio hili, lakini ni kwa vile tu ya huo umbali, lakini pia hakujiandaa mapema.
Tupo na mwandaji hapa na pia ni somo yangu. Mimi naitwa Kato Jackson, lakini pia naye Jackson Vancouver. Sijajua kama ni Vancouver ni jina la asili au ni nickname swag. Sasa we ni mwandaji, tunaona baadhi ya matamasha yanaandaliwa, lakini kuna kuumiza kichwa, ili tamasha niliwekeje, kamati imekaaje na nini na nini. Nini uzoefu wako kwenye hiki ambacho wewe mkono wako umekigusa?
Ushirikiano na timu ambayo unakuwa nayo inarahisisha mambo sana, na sasa hivi kidogo kuna improvement, mwitikio umekuwa mkubwa tofauti na zamani. Kwa hiyo tamasha limeenda vizuri, watu wamejaa. Yeah.
Do you think kwamba mmefikia ile nanili yenu ile tenable point tunasema, ile peak ambayo mlikuwa mnaitarajia?
Tunaweza tukasema kama 70% 60%, kwa sababu mvua iliingilia, ila mvua isingeingilia nadhani tungefikia. Ya, kwa sababu watu waliofika wengi ni watu wenye uwezo wa kufika kwa usafiri binafsi. Ya, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha na hiyo imekuwa challenge kidogo.
Hometown Studio inasifika sana kwamba vikundi vingi ni moja kati ya platform ambayo vikundi vingi vinapitia hapo, lakini wewe kama mdau na producer kupitia studio hiyo, nini ambacho umekiona kwa waimbaji hao? Kwa nini wanakufuata wewe tu, mbali labda na kuchanganya studio nyingine na vitu kama hivyo?
Hometown Studio tunafanya zaidi ya kumrekodia mtu. Tunafanya mentorship kwa talent. Yani mtu akija na kipaji chake tunamsaidia kukikuza. Mtu akija na wimbo tunajua ni wimbo ni mzuri, tunaangalia jinsi gani ya kuuboresha au jinsi gani sio ya kuuboresha wimbo, tuna ya kumboresha msanii kuwa zaidi ya alicho. Kwa hiyo mtu akija mwisho wa siku anakuwa amesahau gharama aliyotumia, ila quality ambayo tunakuwa tunampa inabaki kichwani. Yeah.
Labda unaweza kutoa wito gani kwa msikilizaji ambaye anatutazama pia sasa hivi ya kwamba baada ya hapa aichague Hometown Studio kwa audio zote, na nimeona mna video classic sasa hivi mnazifanya. Nini unamshawishi mtu kama huyu?
Napenda niwaalike watu ambao wanafanya tasnia ya uimbaji na waje. Wakija kawaida watu ambao wote tumefanya nao kazi, sidhani kama kuna mtu tumeshai kufanya naye kazi albamu ya pili au nyimbo ya pili akaenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunajivunia, yani tuna watu ambao watu wengi, wateja wetu wengi ni wateja wanaojirudia. Atakuja atarekodi albamu ya kwanza, ya pili, kwa sababu ya value ya huduma zetu. Kwa hiyo waje waone hiyo value, wa experience hiyo value ya huduma zetu.
Basi tunakushukuru sana Jackson Vancouver.
Asante sana.